Community Health Promoters, ambao ile machine wanapima nayo ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa shinikisho ya damu. Hiyo machine imenunuliwa na serikali ya William Ruto, na pia mshahara wao 50% inalipwa na serikali ya William Ruto. So tunajaribu kuboresha nafasi za kazi. Tuko na program ya affordable housing ambaye inaajiri vijana. Already over 300 young people are engaged in affordable housing projects across Kenya. Na hapa Migori tuko na project Migori, tuko na project Sori, tuko na project Rongo, na tutaongeza project zingine za affordable housing. Hiyo housing fund vile vile tunaitumia kujengea hostels wanafunzi wetu wa vyuo vya elimu ya juu. Na hapa Migori tutajengea hostels Rongo University, tutajengea hostels Migori KMTC, na tutajengea hostels TVET zote, Technical Training Institute, katika constituency zote za hapa Migori, ili vijana wetu wapate hostels, waishi karibu na shule, wasiingie kwa mambo ya madawa na pombe kwa kukaa mbali na shule. Tuendelee, tusiendelee? Vile vile tunajenga masoko, zaidi ya masoko 400 katika taifa letu la Kenya. Migori ndio number 4 kwa wingi wa masoko ile inajengwa katika Kenya. County number 4 in the country ni hapa Migori. Masoko 26 inajengwa hapa. Mumeshindwa tu na Kiambu na zingine mbili hapo. So hapa tuko na 26 fresh produce markets ambazo zinajengwa hapa katika constituency zote, huko Sori, pale Muhuru Bay, pale Awendo, pale Rongo, kila mahali tunajenga masoko ya kutosha, ikiwemo masoko ya samaki ambayo nimesema iko fish markets na fish landing site tatu ambazo tunajenga hapa. So hiyo ndio agenda ya Mheshimiwa William Ruto. Barabara zilikuwa zimekwama, zingine tumeanza kurudisha contractor, na mahali kuna matatizo mheshimiwa amenieleza, nimeona barua yake iko pale ofisi, walinieleza, gavana pia amenieleza, Fatuma Full Network amenieleza,